Mwalimu Yanga, mambo vipi?
Mambo mazuri umeona hapa, tumesema kusanya kijiji zima TV, njoo uwanjani. Umeona umati wote, watu wanakanyagana kwa ajili ya Yanga mzee baba. Yanga ya kabingwa, Yanga bingwa mtarajiwa. Kwa maana yake tunakanyagana leo na sisi haya ndio mambo yetu tunayapenda. Kwa Yanga lazima tujivune. Tunapiga pira zuri, pira TBS, lazima tujivune mzee baba, tuna Aziz Ki. Lazima tujivune. Jana CAF wametuposti zaidi ya mara 100 kwa ajili ya Yanga ya kabingwa. Sisi tumejiandaa kwa ajili ya kabingwa na kwa ajili hapa hii ni mechi ya kabingwa. Tatizo hao jamaa wametuuzi jambo lao moja. Wameleta nyodo, wamesema watapindua meza kibabe. Tatizo lao moja tu, wameenda Mikocheni, wameenda Buguruni, kule wameona kama hao ni watoto wa mjini kuliko sisi. Sisi waambie ndo watoto wa mjini. Tumekuja mjini kabla ya lami, tumekuja mjini kabla chips yai zei, imetukuta sisi mjini. Tutaonesha show. Ndio haya mashindano ambayo tunayapenda kuliko yote ya klabu bingwa. Leo tunampigia goli 6. Ukijumlisha na zile 4 zinakuwa 10. Kwa maana tunakamilisha. Na CAF yenyewe ndo ataamua. Kwa atasema duniani timu gani ambayo imefunga magoli mengi katika klabu bingwa, utapata historia. Utaambiwa ndio hii Yanga mzee baba, Yanga ya Engineer Hersi, Yanga ya pira peponi ndio hii hapa.
Ikitokea wakapindua kweli meza,
Brother, dada, sister, ndugu yangu, wakipindua meza mimi naamia Simba.
unahamia?
Simba.
Wakipindua
Meza mimi naamia Simba. Hebu jiulize bwana, Simba yenye mzungu yenye chama amekufa sembuse bwana wavuvi. Simba yenye chama, yenye sako, yenye mzungu amekufa hapa ngao jamii. Sembuse hawa wavuvi. Hawa tunapiga goli 6 kama cha. Yaani ile kampeni tunapiga piga kama ngoma ndio inaendelea. Yaani tunamdunda kama ngoma, kakanyaga mwenyewe. Na meta zalau. Hawezi kukatia Yanga zalau wewe. Yanga atia zalau. Yanga manake ni muhimili. Unajua katika nchi hii kuna mihimili minne. Kuna bunge, kuna mahakama, kuna serikali kuu, kuna Yanga. Yanga ni muhimili, yani serikali ndani ya serikali. Kwa hiyo serikali unaleta dharau serikali. Yaani kwa akili ya kawaida serikali unaleta dharau serikali. Bunduki inalindwa kwa bunduki. Ubingwa unalindwa kwa ubingwa. Kabingwa timu ambayo bingwa kabingwa ameenda atalindwa na kabingwa. Haiwezekani mshindi wa pili akazura zurura. Hapa ya mashindano yetu sisi tuna enjoy, tutafurahi na nyinyi mtafurahi. Leo zitapigwa pasi trilioni 10,000. Kudadadaki. Pasi trilioni 10,000 tutapiga leo kwa mara ya kwanza. Tunavunja rekodi yetu wenyewe. Hii ndio Yanga mzee baba. Yanga ya Engineer Hersi, Yanga ya Bernard Morrison, wakili msomi, Yanga ya Tuisila Kisinda, Yanga ya Aziz Ki, Messi Mweusi Lapuga yuko hapa mzee baba. Yanga ya Eni Kibanga la Classroom, Yanga Smile Defender Bakari Nondo Mwamnyeto ndio yuko hapa. Yanga ya Shabani Juma anamwaga maji na Zoa mwenyewe ndio yuko pale. Yanga ya Jose Malisa namba 3 anapiga pasi kama kosi yuko hapa mzee baba. Si unanielewa? Yanga ya Beauty Beauty ya mtoto akishua Fesa Itoto ndio yuko hapa. Hii ndio Yanga ya peponi bwana. Tuonane baadaye bwana. Wewe unajua mzee baba. Ona wananchi hawa.
Morrison leo haingii.
Morrison sio kuingia Morrison, mimi kwambia ndio Yanga ya Morrison. Yanga hata sipoicheza Morrison leo, Morrison hachezi au tu hachezi. Umenipata? Hao wote wachezi. Lakini burudani utayopata hapa ni nzuri kuliko hata kumwangalia Alinuoya akiwa naoga.
We, Irene Uwoya
Nakwambia hivi burudani utapata leo ni nzuri kuliko hata kumwangalia Alinuoya akiwa naoga. Hii Yanga mzee.
ikitokea mkafungwa,
Sisi hatufungwi na timu ndogo ndogo, timu zinazochipukia sisi hatufungwi mzee baba.
Captain Wazala na ameongea sana.
Kata manu ya Sombo sio tutetea dharau. Kitu ambacho mkosea mtetea dharau sisi. Yaani wenye nchi unatea dharau. Nimekwambia Yanga ni muhimili wa nchi. Yaani kitoka bunge, kitoka mahakama, kitoka serikali kuu inakuja Yanga. Hauwezi kata dharau nchi. Wewe hata muhimili wa nchi utadharau. Ndio maana kwambia tutamdunda kama ngoma, tutamkanyaga kanyaga yani leo. Leo goli 10, 6 na zile 4 pata 10. Hii ndio Yanga mzee baba ya Engineers. Wewe unahisi kijana utafungwa na wale na wale na wale wavuvi? Yaani una rais kijana, una makamu kijana, si umeelewa? Una CEO kijana, alafu ufungwe na wale wavuvi. Yanga hii hatufungwi na timu yoyote, yoyote mpaka fainali kabingwa. Haya ndio mashindano yetu. Na mimi nataka niwaambie CAF, mwakani huu utoto mnaofanya kuchanganya bingwa na shindwa pili wacheze mashindano ya klabu bingwa hatutaki. Bingwa nchi ashiriki mashindano ya klabu bingwa, huyo mshindi wa pili aende mashindano yake ya Ndondo Cup ashiriki. Mnavotuchanganya hivi ndio watu wanaleta dharau juu. Si unanielewa? Unajua kwa sababu gani?
Msimu uliopita na nyie mlikuwa mnabebwa.
So nabebwa, sisi hatubebwi, unabebaje? Ndio maana tukishika nafasi ya pili tukiendelea tunatolewa. Umeelewa? Lakini ukiwa bingwa, ukienda kule bingwa unaita ubingwa. Hii ni dharau kwa sababu gani unajua? Ona kumbuka Jibuti wale sola hapa. Wala Jibuti akina Kalu. Wamewapiga hapa goli 1-0, wameenda kutangaza kule, wamesema Tanzania hamna mpira. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamefunga mshindi wa pili. Yaani na mshindi wa pili ndio anasema huyu mshindi wa pili na yupo kwenye klabu bingwa. Sasa mashindano yanaitwa dharau. Tunaonekana wote hatujui. Kwa maana yake bingwa wa nchi akiishe klabu bingwa. Mshindi wa pili atafuna mashindano yake. Kwa sababu inaitwa dharau, tunaonekana sisi wote hatujui. Sijui umeelewa?
Mashindano nasema naita dharau, ndio kilichokuwa kinawafanya msimu uliopita mwe mnafanya ovyo.
Msimu wa pita sio ovyo. Msimu uliopita CAF wenyewe kwa mbwembwe zao, kwa usida zao ndo watubania. Wachezaji wote wote key player wote wale ambao hawana vibali. Sasa Yanga hii utaiteka dharau. Yanga hii unaekea dharau.
Simba yenye mzungu kafa. Simba yenye Chama kafa. Si umeelewa? Unaletea dharau.
Mnaongoza ligi Tanzania bara.
Sisi mama umeshinda kuelewa. Yaani maji na mafuta atajitenga. Nimeshakwambia atafika maji na mafuta atajitenga. Hii haijafika bado kitu kitaalamu ndio walimu inaitwa classical condition. Classical condition. Sasa niingie darasani. Classical condition.
Inamaanisha nini?
Asante sana. Hii hali ya tama darasani, kwa mfano ikifika saa 4, mwanafunzi ataka maana ana saa. Anajua saa 4 apigwa nini?
Kengele.
Anatoka nje. Sasa kile kitu inaitwa classical condition. Mashabiki wa Simba bado hajafika kile kitu inaitwa classical condition. Itafika mwezi wa 12 ndo ataanza kuonja maumivu yao ya nafasi ya pili. Sasa hivi hawezi kuonja. Sasa hivi tunapishana siku kwa pointi, kwa magoli, si ndio? Itapofika class condition ndo atajua sasa nani amesajili, nani ameenda kuzurura, nani ana sio mzuri, nani ana timu nzuri, nani ameweka kambi nzuri. Itafika hiyo inaitwa classical condition. Itafika huo muda. Chukua hiyo.
Nimeichukua.
Chukua hiyo. Yaani nitawadunda kwa sababu hapa mimi nawavizia hapa. Niwaambie itafika muda bingwa atajulikana, mshindi pia atajulikana. Ndio ishaanza muda huu. Tunapata, si ndio? Itafika mpaka mwisho, bingwa atajulikana ni nani na mshindi pia atajulikana ni nani. Kupanga ni kuchagua. Maji na mafuta yatajitenga.
Ikitokea mzungu anakuja Yanga
We! Yaani bora ukamatwe na bangi, bora ukamatwe na silaha kuliko mzungu kuja Yanga.
kuliko mzungu kuja Yanga.
Ni kutuvunjia heshima sisi na kuvunjia heshima nchi. Yule mzungu amekuja na vifaa vya sensa, sensa ishaisha, atarudi kwao mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ikifika Januari shadogo, mzungu akibaki, tutakuwa najua ana ajenda nyingine hapa kutalii.
Simba wamesema yupo sana mzungu.
Brother yuko sana ka benchi. Nimekwambia hivi uzee wa John Bocco sio ujana wa mzungu.
Wachezaji wote wapya waliosajili Simba wamefunga.
Nimekwambia sio kufunga, amemfunga nani?
Kwenu ni Aziz Ki.
Brother amemfunga nani? Sasa amekutana na bingwa, unaona kilichotokea? Unajua kitu kimoja, unaweza kaenda Muhimbili ukakuta maiti, ukaipiga, ukasema piga binadamu. Kutana na binadamu kamili kama Yanga, upige ujisifie. Ni hali ya tama darasani. Kwa mfano ikifika saa 4, mwanafunzi ataka maana ana saa. Anajua saa 4 apigwa nini?
Kengele.
Anatoka nje. Sasa kile kitu inaitwa classical condition. Mashabiki wa Simba bado hajafika kile kitu inaitwa classical condition. Itafika mwezi wa 12 ndo ataanza kuonja maumivu yao ya nafasi ya pili. Sasa hivi hawezi kuonja. Sasa hivi tunapishana siku kwa pointi, kwa magoli, si ndio? Itapofika class condition ndo atajua sasa nani amesajili, nani ameenda kuzurura, nani ana sio mzuri, nani ana timu nzuri, nani ameweka kambi nzuri. Itafika hiyo inaitwa classical condition. Itafika huo muda. Chukua hiyo.
Nimeichukua.
Chukua hiyo. Yaani nitawadunda kwa sababu hapa mimi nawavizia hapa. Niwaambie itafika muda bingwa atajulikana, mshindi pia atajulikana.
Majirani!